Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapo zi-upload hapo. Siku hii ya leo jamani, nataka kuuliza swali. Nataka kuuliza swali kwa wale ambao wameolewa, wale ambao wako kwa kina ndoa. Sasa nauliza swali hili, kwa mfano wewe umeolewa, uko na mume wako, lakini unaishi kwa ploti. Pale kwa ploti unayoishi kuna majirani, lakini la kushangaza ni kwamba wale majirani zako ni wa kike. Majirani zako hawakuongeleshi wewe, hawakusalimii kabisa, hawakujulii hali, hawakuambii be wala te, lakini wanazungumza na ni marafiki wa dhati wa mume wako. Yani unasikiaje? Unasikiaje wewe kama wewe? Halafu unaweza kufanya nini yani? Manake uko na majirani, tuseme kwa mfano ni wawili tu, lakini the next door hapo ndo kuna jirani wa kike. Lakini wewe hata ukimsalimia hujamkosea, lakini mwenyewe tu labda sijui ni damu huwa hazifanani, hazipatani, ama huwa wanasemaje wenyewe, yani hakupendi tu. Ukimsalimia na kunyamazia, hataki kukuongelesha. Lakini mume wako akishaingia, sikia jirani, ile balbu yangu pale ilikuwa inakatika, si uje nitengezee, ile cable sijui ya nini nini, si aerial ilifunguka, si unitengezee. Utasikiaje wewe ama utafanya nini? Utachukua hatua gani pale endapo jirani yako wa kike hakuongeleshi wewe, lakini ni rafiki mkubwa wa mume wako? Jamani, tuliolewa hoye, kwa kina ndoa halo. Maoni yako chini ya hiyo video. Asante sana mtazamaji, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.